Bismillahir Rahmanir Rahim, nahmadu wa nusalli ala rasulil karim wa ba'd. Awali ya yote tupo kwenye dawa ambayo dawa hii ina mambo makubwa ndani yake. Dawa hii, njoo chukue mama. Mama. Toa hii hapa. Hii dawa hii ni dawa, shekhe, sogeza majani hivi ya moto hii. Dawa hii ni dawa pekee ambayo mashallah, yani ukiinywa hii dawa, umeona? Kwa mfano ujazo huu ukiinywa inawasaidia sana wale ndugu zetu walioathirika na maradhi ya kisasa. Watu wa ukimwi, dawa hii inawasaidia kuongeza siku za kuishi, inasaidia kuongeza CD4. Dawa hii, nenda pale chini kuna majumua la maradhi chini niletee pale kwa miguu. Dawa hii ukinywa inatibu vidonda kwa muda mchache, lakini ni kiboko sana ya kusafisha matatizo yanayotokamana na mkojo. Mtu mwenye UTI akinywa kama hivi kidogo tu hivi akinywa, bismillahir rahmanir rahim, ya moto kidogo. Kwanza sio chungu, yani sio chungu kabisa. Sogea tu, sogea, sipo na nikabu vizuri. Alhamdulillah. Dawa hii inasafisha kabisa. Yani mtu yule na kunywa dawa za UTI inarudi, UTI inarudi, mpe kikombe kimoja tu, basi hiyo habari imeshaondoka. Akikojoa mkojo hauna harufu. Na mtu akiwa na mkojo mchafu, malaria, typhoid, na maradhi ya kina mama yale ya PID mpaka kutoka na mambo ya uchafu uchafu kina mama, basi shekhe akitumia hii dawa clear kabisa, mashallah. Yani ni dawa moja nzuri yenye kupendeza. Lakini pia sanjali na yote hayo, dawa hii baada ya kutibu UTI, madonda ya tumbo, yani mtu akiwa na madonda yanamsumbua akinywa, safi. Lakini pia wale wenzetu amekonda akaota madonda mengi kwa sababu ya HIV, upungufu wa kinga mwilini, basi walillahi alhamdu, watu wengi sana tumewapatia, mtu anasimama, anapoa, anapata nguvu, umeona. Na homa homa, yani inachukua maradhi karibia 6-7 ndani ya mwili dawa hii. Lakini mchafuko wa damu, mtu mwenye damu chafu, majipu yanatoka toka ovyo, basi atumie huu mzizi huu. Habari yake mzito sana. Huu mzizi huu habari zake mzito. Huu mzizi alinisaidia kibabu, yani kizee kweli kweli, ana miaka karibia 100 kasoro. Umeona, 100 kasoro. Na hata leo anasema huyu mtoto wangu alimuona, sio? Si ulimuona babu yule? Na alinisaidia lakini kwa mbinde. Alinisaidia lakini kwa mbinde. Na dawa hii ikikauka basi pia unapata fusho la kuondosha mashetani. Kwa hiyo tunasema hata ukinywa hata mambo ya mapepo pia itakuwa inaondosha. Dawa njema. Tunaipeki, tukiipeki tunaitengeneza kwa chupa kama hivi, inaitwa Majmua al-Amradh. Hapa Sheikh Othman kaandika Majmua al-Amradh ni dawa nzuri ya majani na mizizi, huongeza CD4, huponyesha UTI, hutibu mgongo, kiuno, kifua, mabega, kichwa na kadhalika. Huongeza nguvu mwilini, huondosha mingurumo tumboni, hili nilisahau. Hutibu ngiri na chango. Matumizi: kunywa nusu kikombe cha chai kutwa mara 3. Sawa. Sasa dawa hii nusu kikombe maana yake ni kama hivi, au sio? Nusu kikombe. Umeona? Ni dawa nzuri sana. Ni dawa nzuri sana. Nipe namba za simu kwa yule anayehitaji nipate kumwelekeza. Njoo hapa Buguruni Rozana upatiwe. Kwa mfano yule mtu ambaye ana maradhi haya ya kisasa Atumie hizi chupa tatu insha Allah ala aqali. Na pengine tukimtunuku sana tukamweleza kabisa na hii dawa akachume wapi. Dawa moja safi sana, japo inachanganywa changanywa kidogo. Sasa namba zetu hizi umeona bwana, kuna hizi namba C. Chukua namba, na video yote ya Sheikh Othman Michael ina namba kama hizi. Sawa, nishikie hapa mamangu, nishikie kwa hapa. Umefahamu eh? Namba ya pili sawa eh? Hii hapa. Namba ya tatu hii hapa. Sheikh, hii ipigwe suratu Yasini bana.
Sawa sawa.
Isomee suratu Yasini, isomee ayati Kursi,
Sawa.
isomewe Amana Rasul na zile kulukulu, isomewe hii dua.
Sawa inshallah.
Allah shaibariki ili izidi power.
Sawa inshallah.
Na kuanzia leo dawa zote tuwe tunazisomea.
Sawa inshallah.
Tumeshindwa kusomea basi ule mwanzo wa jambo angalau bismillah.
Inshallah.
Kwa sababu bismillah ismullahi al-azam, ikipigwa bismillah mambo yanakuwa mazuri. Kwa sababu Mungu ndo mfanyaji bwana, sisi ni sababu.
Inshallah atakuwa mwepesi.
Na hata wewe dawa hii ni nzuri, tunaamini itakusaidia, lakini tunakuongezea nguvu kwamba pia mtegemea Allah.
Sawa sawa. Inshallah.
Si unaona nyingine inapikwa kule, nyingine naona inapikwa kule.
Sawa sawa.
Wacha vitu viive inshallah, viwasaidie watu na watu watasaidika.
Inshallah.
Lakini pia dawa zingine zipo za sampuli mbalimbali. Hebu niletee funguo mama ofisini. Dawa za sampuli mbalimbali zinapatikana. Letee funguo mamangu ofisini. Dawa mbalimbali kwa maradhi mbali. Basi hizi hapa, njoo mama. Nitie mtoto hapo, ashikie. Umeona sasa? Hapa ngoja niwaoneshe na baadhi ya dawa Na baadhi ya dawa. Njoo mtoto. Shika hapa. Msione kumefungwa sana, si kuna madini? Haya madini. Karibu shekhe wetu. Karibu shekhe wetu. Umefika shekhe?
Naam.
Haya. Umeona bana eh?
Sawa sawa.
Hapo juu hapo bana. Hizi hapa ni dawa matatizo kama mafigo, maradhi ya figo. Dawa hizi hapa.
Sawa sawa.
Hizi huku dawa za mambo ya unene unene.
Sawa sawa.
Juu huku. Unaona hapo cameraman?
Naona.
Haya, alafu madonda ya tumbo. Simu. Wewe anapiga simu hajui tuna rekodi. Ya tumkatie kidogo. Ajue. Sawa eh?
Sawa sawa.
Hapa shekhe, hizi dawa za vidonda vya tumbo hivi. Madawa mazuri sana ya madonda ya tumbo mazuri.
Kumbe zenyewe unazo?
Zote hizi zipo shekhe. Tena ziko aina tatu hizi vidonda vya tumbo dozi yake.
Ala.
Tushazieleza sana.
Aha.
Za figo huwa zinaunganika pamoja na hizi. Yaani mfano ukipata kama hizi dawa mbili hizi.
Aha. Ndio ndio.
Hii inaitwa Alkidney pamoja na Akbadu, na hii inaitwa Azait Mujarrabu.
Aha.
Haya ni mafuta ya kutoa sumu kwenye figo.
Unazitumia zote kwa pamoja?
Zote hizi unatumia kwa pamoja, isipokuwa kila moja na kikombe chake.
Aha.
Shekhe, kama tumbo limevimba, miguu imevimba, hizi dawa hizi si za kuacha hizi.
Ndio.
Kwa uwezo wa Allah unapata nafuu. Hii ni dozi ya mtu aliyoathirika na figo, lakini pia na maini hizi hizi, bandama.
Aha.
Alafu uzuri wenyewe zinaingilia mpaka ishu ya vidonda vya tumbo.
Ala zote hizo.
Zote hizi. Alafu vile vile shekhe,
Naam.
vile vile hizi za vidonda vya tumbo ziko aina tatu nazo.
Eh. Sawa sawa.
Kuna ya namba moja yake inaitwa Amradhu Batnia.
Ndio. Sawa sawa.
Namba mbili yake inaitwa Majmua Albutuni.
Sawa sawa.
Namba tatu yake inaitwa Fil Mi'da.
Sawa sawa.
Hivi vidonda hivi hata kama vya kurogwa utapoa shekhe.
Ndio ndio.
Utapoa biidhnillah.
Kuna watu Wamezitumia wamekupa matokeo mazuri.
Yani akitumia, mimi mwenyewe natumia kwa sababu mimi kwa ubizi wangu saa nyingine nashindwa kula.
Ala.
Ehe, hii hapa watu wametumia sana, nusu tu tayari ushaka vizuri, vinakauka kabisa na unakula unachotaka kwa uwezo wa Allah.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hizi hapa ni dozi.
Eh.
Alafu shekhe bwana, kuna dawa nzuri sana, karoti poli hizi zinaitwa shajaratan ya qatini, dozi ya sukari.
Ndio ndio. Sawa sawa.
Dozi ni hizi mbili, ukifosi pia kuna ya unga, kuna ya unga zinakuwa tatu.
Zinakuwa mm.
We sukari yako hata ya miaka na miaka, hizi zinaenda kutibu kongosho, zinatoa sumu kwenye kongosho, mtu wa sukari mzima biidhnillahil karim.
Ndio ndio. Kwa hiyo inakuwa ni dozi hiyo?
Hii dozi ni hizi mbili tu.
Mm.
Kwa hiyo anaweza akachukua dozi ya unga pamoja na hii, lakini kama ni mvivu wa kunywa atakoroga koroga anaweza akatumia hizi.
Mm.
Lakini hizi ni aina mbili tofauti. Hii ni formula ya zamani, hii ni mpya, na zote zinakimbiza mashallah.
Sawa sawa. Aha.
Kwa hiyo mtu akiwa na amina inshallah.
Osman, Mungu akusaidie sana kwa kugundua mambo kama hayo inshallah.
Muhimu ni kutuliza kichwa tu, kutuliza kichwa.
Unawasaidia Watanzania wengi sana. Mm. Ndio ndio.
Ehe, lazima tusimame sehemu ya msaada. Alafu shekhe, kuna hizi hapa inaitwa Mulayat Sahal.
Ndio naam. Ndio ndio.
Hizi kwa ajili ya uvimbe shekhe.
Aha.
Hizi uvimbe kwenye kizazi zinakuwa dozi tatu. Akina mama aiwa, mpaka mtu maskini hedhi haishuki, uvimbe atakiwa akafanyia operation, akitumia hizi aende kufanya kwa uwezo hao.
Kama kina mama. Sheikh Othman, kuna wengi wana matatizo hayo wakina mama.
Hilo janga hilo. Hivi ni vidonge.
Mm.
Hii inaitwa mamluatun, hii inaitwa atikun, hii inatibu mpaka PID ile joto vimbe na yale mazingira ya kutoka toka harufu sana.
Mm. Ala.
Ehe, japo na UTI inasababisha, na kama kuna na hiyo issue ya UTI ni vizuri akatumia na hii dawa inaitwa Tahlilul Bauli.
Mm. Mm. Aha, na hii ni ya maji.
Hii nzuri sana pia. Hii ni ya maji. Hii hata kina baba wanatumia hii.
Ah.
Hii hata kina baba wanatumia. Ni dawa moja mujarabu sana.
Sheikh Othman, Mungu akupe umri mrefu kweli kweli kwa kazi unayofanya.
Amin, amin inshallah. Amin. Alafu sasa kuna dawa nyingine hapa bwana.
Naam. Ndio.
Ni dawa ya maradhi hatari.
Ndio ndio.
Maradhi ya kensa.
Eh.
Hii inakuwa ya maji na ya unga.
Sawa sawa.
Ya unga inaitwa Juruhia.
Ruhia.
Na watu wanachukua sana, unaona mpaka imebakia moja. Kesho tutaoda zitengenezwe.
Sawa sawa.
Hii bwana imewatibu watu wengi. Hata mtu mmoja alitoka Kenya zamani alikuwa na maradhi ya saratani kapona.
Mhm.
Au wadada wenye matiti yenye mabuje sijui kichuchu kile kinalika wamekaa sawa kabisa.
Mm.
Hii hapa Aljuruhia lai sayya lasqam.
Mm.
Hii ni taaluma juzi tumeipata mbali sana, na hii ni dawa.
Sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo hizi dawa hizi zinafanya vizuri sana maradhi hatari, saratani ya ulimi ya wapi.
Sawa. Mm.
Alhamdulillah. Hii hapa ni kwa ajili ya saratani Sheikh.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna dawa moja ajibu sana,
Ndio. Mm. Ndio ndio.
matatizo ya pressure.
Ndio.
Inakuwa dozi yake tatu, lakini moja naona haipo hapa.
Ah, zimeisha, wameshachukua chukua.
Washachukua chukua. Hii hapa inakuwa majmua al-qulub na hii inaitwa qalbun. Na kuna nyingine inakuwa mfano kama hivi, ndio dozi kamili ya matatizo ya moyo.
Sawa. Mm. Ndio ndio.
Iwe moyo una tundu, iwe pressure, iwe mafuta, cholesterol nini, yote mtu anakaa sawa.
Sawa sawa.
Dawa nzuri sana hizi Sheikh, kwa ajili ya kesi za moyo.
Mm. Sawa sawa.
Lakini pia kifua cha pumu, kadawa kadogo tu hapa, anakunywa kifua chochote, mafua inaondoka.
Ndio ndio. Mm.
Lakini pia kuna dawa moja muhimu sana kwa ajili ya arthritis, maradhi haya ya mifupa.
Mm. Mm. Ndio ndio.
Dawa zake ni tatu.
Mm.
Kuna hii dhwama, kuna tarakia pamoja na jawarihia.
Mm. Ndio ndio.
Hizi dawa hizi mashallah, akizipata mtu hizi, maumivu sijui gout sijui viungo hakuna.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna janga maradhi ya bawasiri, dawa yake inakuwa mfano kama hii pamoja na mafuta.
Ah, na hii ndio janga kubwa sana kwa Watanzania wengi.
Watu wanapata tabu sana. Ni ulaji visamvu hivi vinasababisha majanga hayo.
Mm.
Kwa hiyo pia mtu akiwa na maradhi ya bawasiri dawa zipo.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Lakini pia ukiacha hivyo, kifafa Sheikh, dawa yake ni moja tu.
Mm. Ala. Na zenyewe unazo?
Zipo pia dawa nyingi. Sasa special kwa ajili ya kina baba au kina baba ndio tutafutane.
Eh, ndio.
Kina baba tunazo dawa karibia 10.
Eh.
Kuna dawa inaitwa Bilatul Fununi.
Ndio ndio.
Unajua maana yake ukumbi wa fani. Kuna dawa inaitwa Dhuful Jinsia Lirijal.
Ala. Ndio ndio.
Alafu kuna dawa inaitwa Inzali.
Ndio ndio.
Umeona?
Eh.
Kuna dawa inaitwa Tawilu.
Ndio ndio.
Kuna dawa inaitwa Nuzuli.
Ndio ndio.
Kuna dawa inaitwa Hurufu. Naona hii hurufu ni mkia wa kondoo imeisha.
Mm.
Na Na kuna nyingine ipo kama lita moja kama hivi inaitwa Alqawiyul Awwal.
Ndio, ndio.
Lakini pia hizo za kina baba pia kuna dawa inaitwa Maulidatun, lakini pia kuna Mathna, alafu kuna nyingine inaitwa Taghyibu, lakini wanachukua sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Ipo hapa Taghyibu. Haipo.
Aha.
Hiyo washabeba. Hizi dawa hizi kwa matatizo yetu yale wakina baba, magari ambayo hayapigi starter, wanaenda kuwa wapya.
Kwa hiyo Ndio, ndio. Kwa hiyo dozi yake inakuwa kiasi gani?
Wanaenda kuwa wapya. Dozi yake mtu anaweza akachumia chupa 3, 4, 5. Umeona, zitamsaidia sana.
Sawa sawa.
Lakini pia matatizo ya mbamba hivyo.
Mm. Mm.
Kina baba kuna dawa yao nyingine ya maumbile hii Al-Kubra inaitwa.
Mm.
Kuna matatizo ya kina mama kutoa harufu chini, kuna vidawa vidogo tu hivi vina kamba anaweka kule.
Mm. Mm. Aha.
Lakini kuna matatizo haya ya kutokwa na jasho kali, kuna dawa inaitwa Araka naweka kwenye makwapa.
Sawa sawa. Mm.
Lakini kuna dawa za uzazi pamoja na in hormone balance kwa kina mama inaitwa Anjabati, ikichanganywa na hii maulida iliyotumika kwa kina baba inawafaa.
Ndio, ndio. Eh.
Yaani alhasili dawa ni nyingi, hata hapo chini kuna tofauti tofauti hapo.
Mm. Ndio, ndio.
Kuna dawa za stroke na nini.
Eh.
Umeona tunachoka, ila sasa upande huu ngoja nije upande wako nikuoneshe.
Ndio, ndio.
Hii Afya Labidani ni dawa lishe, mtu asiokuwa na nguvu, hasa watoto ambao hawakui wamekonda, hizi dawa hizi watumie.
Ndio. Ndio.
Tukija upande wa pili hapa Sheikh bwana, haya madawa ni mengi.
Kuna dawa nyingi sana.
Kuna hizi dawa zinaitwa Dukhani hizi.
Ndio, ndio. Nazo zinasaidia nini hizo?
Hii Dukhani tulitengeneza special kwa ajili ya mambo ya corona.
Aha.
Mfumo wa hewa, ni dawa ya steaming kuondosha maradhi kwa njia ya hewa.
Eh. Ndio, ndio.
Hizi zingine zilizobakia hizi zote hapa Sheikh, huu wote ni mtandao wa mashetani.
Mm. Ah, mashetani.
Kuna mafuta makali, hizi zote zimekula visomo.
Ah.
Yaani mapepo hizi dawa wanazijua.
Ah.
Hizi zote kuondosha majini wakali.
Mm. Mm.
Hichi kidonge mtu mwenye majini ya kinywa kwanza, tumbo litakuwa jepesi, atatapika, atatokwa na jasho, jini ya kai.
Mm. Mm.
Hivi ndo hivi inaitwa mukhallat, ndo balaa kabisa.
Aha.
Hii hapa ni kwa ajili ya kinga ya nyumba.
Aha.
Nyumba zinazotembelewa na wachawi.
Unafanyaje hiyo ya kinga ya nyumba?
Hii anaweza akapiga deki pale, akapigia deki au akachoma.
Mm. Mm.
Huwa mara nyingi zimeandikwa.
Mm. Aha.
Zimeandikwa, mfano hapa matumizi anasema choma kwenye moto, moshi uenee sehemu husika.
Ndio, ndio.
Choma kijiko kimoja kutwa mara mbili kwa siku, au tia kijiko kikubwa kimoja ndani ya maji, kisha mwagia sehemu husika au pigia deki.
Mm. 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 Sawa. Mm. Mm.
Alafu wameeleza na kizungu kurahisisha. Kwa hiyo mtu akichukua tu atajua vipi using yake.
Aha. Kwa hiyo Sheikh Osman, hiyo ukichukua ukipiga wachawi hawafiki kabisa nyumbani kwako.
Hawafiki kwa uwezo wa Allah. Wanaogopa.
Ah.
Kuna mimea inawadhuru wachawi.
Ah.
Hata majini wakorofi na hasadi hasadi. Hasa nyumba ukiona wamefika mahasidi nyumbani, watu wasiokupendea kheri, pigia deki hii alwikaya.
Ndio, ndio. Mm. Ala.
Alafu pia vile vile kama una kitu kimekukwama kooni, una hasira nyingi, una jini mahaba, dawa yake ni dawa inaitwa Ibtalu Siri.
Mm. Mm.
Au ukimwona mtoto amerogwa, mchomee haraka sana hii dawa. La sivyo kichwa kinamuuma, mchomee haraka sana hii dawa kwenye makaa, ule moshi ukimpanda tu ule uchawi ushakufa.
Aha. Mm. Aha.
Hata kama ni uchawi milioni 10 unaharibiwa tu na kijidawa hichi.
Aha.
Alafu hii ni kinga ya mwili.
Mm.
Hii inaitwa mti mkuru jum.
Ndio, ndio.
Imechanganywa changanywa miti mingi ndani yake.
Mm.
Hii ni kinga ya mwili. Hii ukipanda nayo ndani ya daladala, ndani ya basi, umeona kama ule muavi huko ndani, ukikaa na mtu mbaya unaona na hamasiti, wanaijua tu.
Mm. Ala.
Yaani ukishika tu hii peke yake bila kufungua ni silaha tosha pia.
Mm.
Hawapendi miti, sijui kwa nini. Bahati nzuri tumeivumbua, tutazidi kuieneza.
Mm.
Ishaenda Marekani, ishafanya balaa sana hii miti.
Ala.
Habari zake kubwa sana.
Sasa utafiti hizo dawa zote tunazipata wapi Sheikh Osman?
Mambo ya Mungu tu. Hadha min fadli rabbi.
Mungu aendelee kukuweka inshallah miaka mingi.
Sasa kama hizo mimba zinazoliwa na jini, wewe hujai kumuona mtu ana mimba ya miezi 9 afu akifika anaona haja kubwa tu, hamna chochote.
Mm. Eh. Mm.
Ni majini wanaila ile mimba.
Ala.
Tumbo kubwa na anapimwa haionekani mimba, au mimba hazishiki, au hedhi haziji, au zinakuja bila mpangilio.
Ah. Mm. Mm.
Hii sihiri ya shiqiyu poda anywe.
Kwa ndio kiboko yake.
Kuna mninga humu, hata kama kuna kalenda ishuki miaka 20 utapata biidhnillah.
Mm.
Hizi dawa za hapa bwana ni nyingi, zingine zimejificha hapo, kuna sijui bukhuri, kuna abakalhadi.
Ndio, ndio. Ndio.
Hizi ni nyingi sana, hadith wala haraj.
Ah, Sheikh Osman, Mungu akuweke inshallah miaka mingi na uendelee kuwasaidia Watanzania.
Umeona? Amin inshallah. Amin inshallah.
Nafikiri si Watanzania tu, baadhi ya watu wanaotoka nchi za nje.
Kweli. Hapa kuna mimea nitaka nikuonesheni.
Mm.
Ya material, lakini sasa naona haipo. Miti ya mremela, nitaka nikuonesheni mremela. Kuna baadhi ya miti ya hatari kweli kweli. Bahati nzuri, siku nyingine inshallah.
Inshallah.
Siku nyingine inshallah, siku nyingine.
Tupe hai inshallah.
Lakini pia tunashauri mtu akiwa mbali,
Ndio. Ndio. Ndio.
man la yudraku kullu la yutraku kullu, akiwa mbali hakuna shida. Kama mtu yuko mbali hamna neno, tutamtumia dawa itamsaidia, kwa sababu lisilowezekana lote huwa haliachwi lote.
Sawa sawa.
Lakini kama anaweza kuja ni bora zaidi.
Bora jambo huyu kabisa.
Akija kuna visomo hapa, kuna visomo. Twende pale kameramani kuoneshe visomo. Twende na kubebea, nikuoneshe visomo huku vinaendelea Sheikh.
Ndio, ndio.
Umeona?
Ndio.
Unaona? Unaona visomo vinaendelea, watu wakiwa wanasubiri. Si mnasikia vinasomewa huko, hatuwezi kuwapelekea huko. Umeona? Hapa ni sehemu visomo vinafanyika, hapa watu huwa wanakaa. Umeona? Na hii hapa ni ofisi yetu hii hapa. Hii hapa ni ofisi yetu hii.
Wagonjwa wanakuja kila siku hapa. Wagonjwa wanakuja kila siku hapa kwako.
Wengi wengi wagonjwa kila siku. Itakiwa mtu akija hapa, hivi vyumba vya kuoga hasad. Umeona? Hivi vyumba vya kuoga hasad.
Ndio.
Hizi ni taratibu. Mgonjwa kabla hajaingia kuoga hasad itakiwa ajisomee haya mwenyewe ili aingie kwenye tiba, masharti haya ya mtu anayefanyiwa visomo.
Na hivyo wanalipia hivyo. Visomo wanalipia hivyo.
Hizi kusoma? Hapana, free tu. Hamna malipo. Tena sio hizo, kuna vipimo vingi huku. Kuna vipimo nyuma, kila nguzo hapo ina maelezo mbalimbali. Kwa hiyo umeona, hiki ni chumba cha ruqya hichi. Hapa ni sehemu ambayo watu wanapumzika. Chini kule kuna mapokezi mbalimbali. Umeshafahamu vizuri. Tungekuonesheni jengo lote. Pia sehemu za hijama zipo, lakini kwa sababu kushakuwa usiku tena saa hizi.
Naona kuna viti vingi, watu wanajaa wengi au inakuwa ni wachache tu?
Kuhusiana na watu tunajitahidi wasijae. Ina maana kila mtu tunampa dakika 45 kwa sababu tunaogopa kupunguza ufanisi. Na watu wa mashetani wakirundikana sehemu moja huwa wanapiga. Tena umeniuliza swali moja muhimu sana, na hili nilikuwa nataka kulizungumzia. Watu wengi wananipigia simu, mimi bwana ni mtu maarufu, nataka nije, watu wamejazana huko. Tunaambia sisi utaratibu wetu tunaenda na appointment. Hata mtu akija bila appointment, basi sisi tutajua tufanyeje. Ghafla asikae muda mrefu, wasilundikane wakajazana hapo, muda mchache tu tunamaliza shughuli ile, basi khalas. Kwa hiyo watu hapa, ukiona watu wamekaa kwa wakati mmoja, yani kama tumefeli labda watu 20 25 kwa wakati mmoja, lakini tunajitahidi. Si unaona kwa mfano kama hawa, japo hawa umeona kwa mfano hivi walivyokaa, umesha, kwa sababu sasa hivi ni jioni, hawa si wagonjwa, umeona, hawa si wagonjwa, hawa ni vijana wetu. Kwa mfano hivi walivyo, huu ni upande wa kina mama, kule ni upande wa kina baba. Wakiongezeka watano tu, si tunafanya spidi faster, waondoke kabla hawajaja wengine. Umeona? Lakini kwa siku tunaona tunapata watu 60, watu 70, saa nyingine watu 50 na tunamaliza. Na siku zetu za tiba ni mbili. Ya rate ingekuwa tunafanya kama sehemu zingine wanavyofanya, mtu mwezi mzima tu bado anaenda kufanya tiba, pasingetosha mpaka nje kule, na tiba isingekuwa bora, na watu wasingeweza kupata ule mkono wa shekhe mwenyewe akiwasomea. Ufanisi unapungua. Ufanisi unapungua. Kwa hiyo saa nyingine tukiona tumezidiwa, bora tumwakhirishe mtu ili aje tumfanyie kitu kizuri, kwa sababu sisi tiba yetu, kuna watu wanauliza dua itakuwa lini? Mtu anauliza hivi, dua itakuwa lini na lini? Hata kuna baadhi ya TV zilikuja kufanya press na mimi, sasa shekhe, siku gani tuje ya dua? Umeona, ili wanasema lini na lini tutangaze dua. Sisi dua ni kila siku, hakuna dua maalumu. Na dua zetu tulichoboresha hatuwezi. Njoo mwanangu, njoo mwanangu, naonesha mfano. Kaa hapa. Kaa hapa. Umeona? Hatuwezi kwa mfano. Unamuona huyu hapa. Sawa? Unaona huyu hapa? Bahati nzuri hawa wote ni ndugu. Sawa? Ni watoto wangu mimi wote hawa. Mkubwa wao huyu hapa. Sawa? Anafuatia huyo, kisha anafuatia huyu.
Umeshafahamu vizuri eh? Hawa ni ndugu. Sasa nasemea kwa mfano, nasema kwa mfano.
Sahihi sana Sheikh Osman.
Sasa kama ni mfano, hawa wangetoka sehemu tofauti, huyu pengine yuko serikalini, huyu yupo kwenye shirika, yani ni watu tofauti. Sasa unaanza kuwasomea kwa pamoja, na maradhi ni siri. Pengine huyu akipandisha analeta fujo, anafanya hivi na hakupenda anachoumwa huyu ajue. Unawezaje kuwakusanya ukawafanyia dua kwa pamoja? Maradhi ni siri. Mi binafsi kama naumwa, lakini utaka kunipeleka labda ndio sehemu watu wamejazana, na pale watu wajue kwamba Sheikh Osman naye anaumwa tumbo, anaumwa mguu. Mwingine huwa hapendi vitu kama hivi, hapendi vitu kama hivi. Kwa hiyo inakuwa ni siri. Na hapa kwetu kuna huduma nyingi. Mtu anaweza akawa anakuja kuchukua dawa moja, mwingine inawezekana anakuja kuchukua ushauri, kwa sababu pia ushauri tunatoa. Lakini mwingine pengine ni mtu wa mazingira, anakuja kuangalia first aid, huduma ya kwanza, mazingira yanaendaje, ni haki yao vile vile kutembelea. Je, mwingine anakuja ni mtu wa fire extinguisher, ile pale fire, onesha Sheikh. Ili jengo limetawaliwa na mafaya kila upande kwa ajili ya emergency. Umeona, kwa sababu ni sehemu ya kukusanya watu. Mpaka kule chini kote nidhamu zipo, madustbin na kadhalika. Sasa pale mtu anapoingia hapa hakuna anayemjua mwenzie, huyu kaja kwa ishu gani. Mwingine kaja kwa ajili ya mwaliko, kamletea shekhe mwaliko. Umeshafahamu? Pia hawezi kujua huyu kaja kwa tiba. Kwa hiyo wenyewe wakija watu hawajuani, anasikia tu mtu fulani fulani fulani, huyo kashapita, haoni ameondokaje. Umeona? Kwa hiyo pia kwa staili hii tumekuwa wale wasanii, wale viongozi, wale masista, wale mapadri, wale baadhi ya wachungaji ambao wanahitaji huduma yetu, inakuwa rahisi kwao, inakuwa rahisi kwao kwa sababu nidhamu hiyo. Pia tunafanya hivyo, lakini pia tuna private, sehemu za private kutokana na mtu. Kwa hiyo wanakujaga watu kwa mfano wasanii, anavaa nikabu huko mpaka anashuka, kisha anaambia shekhe, nataka kuingia. Hakuna watu wanaweza akanijua huko juu, hapana. Wako baadhi walikuwa wakija kama mastaa wa mipira, wakija watoto wanawafukuza mtaani, unakuta hapo nje wamejaa nani, akaja mtu maarufu vile. Sasa tunamwambia we jitahidi, weka tinted gari yako mpaka unafika hapo, unaingia. Ukija hapo unamalizana na Sheikh Othman. Sheikh Othman atacheza na wewe, hautochoreka na mtu mwingine. Manake kuna watu wana maneno. Akiingia hapa mfano msanii au mtu wa mpira, anaonekana kaja kukuanga nini huyu? Mambo yake hayaendi mpaka aanze kuhangaika. Kumbe watu wanafuata baraka na dua na kadhalika, vitu vya sampuli kama hiyo. Tumeshafahamiana vizuri. Njoeni kidogo jamani, njoeni maustadha, njoeni kidogo maustadha.
Kwani Sheikh Osman unatibia Watanzania peke yake au na watu
Yani ninavyokuambia hivi, alhamdulillah, si biashara yetu sio ya Tanzania. Tuna wateja wa dunia nzima, kila kona, na hakuna nchi ambayo hatujawahi kutibu. Nchi hiyo hakuna. Umeona? Karibuni mkae hapa. Kaeni hapo kitu kimoja. Umeona? Kaeni tu hapo. Sisi tunavyosema hivi sasa, wako watu hotelini huko wamepumzika kwa ajili ya kuendelea na dua. Mazingira pia mazuri ya kuwapokea watu yapo. Hawa ni maanti wachache tu. Hawa ni wachache tu. Hawa ni kwa ajili ya kushughulika na kina mama. Maanake mwanamke akija hapa anashughulikiwa na wanawake wenzie, hasadi, hijama, na pia wakusomea tunao wanawake. Hata wake zetu wanasomea saa nyingine kwa ajili ya stara zaidi. Kwa hiyo akija mwanamke huko tena sana sana, umeona shekhe, kanga zipo hapo, hebu lete kanga hapo kidogo. Lete, basi kama umemfunika mgonjwa, kuna mtu anafanyia huduma huko. Yaani pia mtu saa nyingine akija stara yake ndogo anapigwa stara. Unaonaje hijabu hizi zilivyopendeza? Umeona hizi hijabu unavyoziona, na kwa wanaume wote. Unaona mashekhe hawa, unaona mfano mashekhe hawa mwanzo mwisho sunna. Mfano hapa kuna shekhe wetu, hii sunna yenyewe jini anaogopa. Yaani humu hamna mtu wa t-shirt na jeans, hamna. Sunna mwanzo, sunna mwanzo. Umeiona hii? Sunna mwanzo. Shekhe yule kule, shekhe yule kule, wazee wa kazi. Kwa hiyo tunamshukuru Allah jambo la namna kama hiyo. Tunapenda kuvaa hivi kwa sababu tunajua tukifanya hivi tunazidi kuwa karibu na Allah. Kadhalika libasu taqwa. Naam Sheikh.
Sheikh Osman, wakati nataka kuja Nataka kukaribia pale, kutana na watu wengi, mara kama Waarabu Waarabu, wengine kama Wasomali Somali, wote kumbe njoo kutibiwa hapa.
Naam. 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 Watu wanakuja, unajua watu wanaambizana, wanasemaga vipi? Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Unajua mtu mmoja akija akipata ile huduma nzuri anawaarifisha wenzie, hasa kama Msomali mmoja ukimshughulikia akipenda, ujue hapa unajaza Wasomali kwa sababu wanabebana. Akija Mwarabu mmoja akipenda, ujue wamejaa. Marekani mmoja ukipata connection naye umemfanyia tiba karidhika, huku muibia huku muudhi, alafu pia kapona. Hapa kwa mfano leo mzee wetu yule aliokuwa na mkono kwa bandage wa Marekani wale. Lakini ukiacha hivyo, umeshavaa viano vizuri. Ni wengi kabila mbalimbali wanakuja kwa sababu wanahitaji huduma. Kuna kitu nitaka kusema kizuri tu alafu nasahau. Lakini nataka kusema tu jambo likifanyika kwa ubora. Nishakumbuka. Walikuja familia fulani ya Kiarabu. Cha kwanza najua katika online watu wengi wanampenda sana Sheikh Othman Michael na hafahamiani nao, na yeye pia anawapenda. Sasa kwanza kuna watu wanakuja kwa ajili ya ule upenzi. Ndiyo maana ukimwataki kidogo tu Sheikh Othman Michael, kuna watu wanakuja juu kwa sababu wanampenda. Unajua kwa nini wanampenda? Kwa sababu wana msaada na wao, alafu amewavusha sehemu moja baada ya nyingine. Sheikh Othman Michael mashallah ni mwingi, si mchoyo. Katoa fadhila za dhikri, watu wamejikita kwenye dhikri na wamefanikiwa. Kaeleza ad-da'awati, madua si mchezo, mpaka yale ambayo ndo zana zake, na watu wamefanya, wamefanikiwa. Kawahamasisha watu uungu na salatu ala nabii mpaka wasiokuwa Waislamu wamemsalia mtume na wamepata faida. Ukiacha hayo, kile chakula cha moyo anachokitoa kwa ajili ya ndoa, sawa, kwa ajili ya watu kuishi ndugu bila mushattata, kutatezana, suluhu katika jamii. Unajua kuna maneno ya Sheikh Othman yakiyazungumza, hata kama ulimnunia mpenzi wako, unakuta unaenda kujichekesha, unashuka chini, kwa sababu qul i'malu, asema fanyeni kazi, fasayara Allah, Allah ataona kazi, mtume ataona, na waumini wameona. Waumini kuona ni ile pongezi au feedback. Maana mtu anakupigia simu, shekhe bwana, nilikuwa nimemtaliki mke wangu talaka moja, nikasema simrudii, nimesikia kaseti yako nimelia, watu kuombana radhi, watoto wasiwe kama mayatima. Amini shekhe, nalia na sasa hivi naenda kumrejea mke wangu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kazi anayoifanya ni kubwa, na Allah ameiona, mtume ameiona, na waumini wameona. Sasa mtu akija hapa, Sheikh Othman anajua mtu mpaka kuja hapa ametumia nguvu kubwa, kamshawishi na kaja kwa imani kubwa. Kwa hiyo Sheikh Othman yule mtu akishafika hapa lazima amuoneshe kwamba yule Sheikh Othman alokuwepo kwenye video akiwapa anazidi. Kama ulimuona kwa ukarimu basi ni mkarimu zaidi, kama kwa uchamungu basi atakuonesha uchamungu zaidi, kama alikuonesha maneno ya utu. Maana Sheikh Othman saa nyingine anasema aghith malhufan, at'imu jayan, mwenye njaa mlishe, sa'id muhtajan, msaidie muhitaji, wamsa ala rasi yatima, shika kichwa cha yatima mshikeshike kidogo, waslih baina mutakhasimatayn, suluhisha watu waliogombana. Anasema maneno kama hayo, akrim dhaifa, mkirimu mgeni, ishi vizuri na jirani, maneno kama hayo anasema. Kwa hiyo mtu akija anahitaji kuona vile vile tulivyoona. Kwa hiyo cha mwanzo kabisa tunafanya good service, tunamwekea huduma nzuri. Sasa lakini ukiacha hayo, tunakuja upande wa tiba sasa. Upande wa tiba pia kuna watu, kuna ruqya wameziona. Shekhe akisoma bismillahir rahmanir rahim wattaba'u ma tatlu shayatin, ile engo alivyotulia na kumweka Allah mbele, kile kisomo kimekuwa kina Kinarusha moto, kinateketeza majini. Ukiangalia taaliqat katika comments, ukitizama utakuta mtu atasema nimetapika uchawi, wallahi nakufa, wallahi nimepona. Ile power anayoiona itakiwa akija akikutana na shekhe ile power izidi. Sasa hayo yote tunajua. Kwa hiyo mtu akija hapa, wanavyosema hao Waarabu na Wasomali wanakuja kwa sababu akija ule ukarimu wetu tunazidi. Na sisi wenyewe mnavyotuona hivi tunakanyana kwa ajili ya wao. Bwana, mtu mgonjwa wetu akija, usikae tu kizembezembe, usimwambie mgonjwa umekuja kumuona shekhe, twende huko. Tunakatazana, mtiti vizuri, karibu, mtie moyo, utapona. Sisi wagonjwa wetu hata akitapika uchawi hatumsogezei kopo, atasogezewa kopo, atasafishiwa. Umeona, mgonjwa akija hawezi kutembea, tutambeba wenyewe sisi, tutamchuachua wenyewe mpaka anaona bwana kwa shekhe. Sasa nasema hivi, walikuja family ya Kiarabu, kwanza kuja tu mmoja wao akaanza kulia, mdada. Nikajua ni matatizo aliyokuwa nayo ndio maana analia. Ano kwamba tena wallahi wallahi, leo kuna mmoja amekuja, sikwambii ni mwanamke au mwanaume, alikuja jana pia. Alipofika pale ofisini kwangu kalia. Nikasema ni ukubwa wa matatizo. Kinachomliza kwa sababu kamuona live Sheikh Othmani. Yaani kuna watu wanatamani wakutane na yeye Sheikh Othmani, basi mimi natamani zaidi kuliko wao. Kuna mtu mmoja alikuwa akiishi Ujerumani zamani. Nafikiri anafanya kazi kwenye ile radio sijui ndo Deutsche Welle. Yaani mke wake alimwambia mke wake, nikufanyie kitu gani ili uone na kupenda. Watu wapenda nao wako Ujerumani, ambia kama unanipenda siku moja nikatie tiketi twende Tanzania nikakutane live na kipenzi changu Othman Michael. Na yule bwana akamleta mkewe, mapenzi. Sasa ile dada ya Kiarabu alivyokuja akalia we. Baada ya kulia akasema ni mapenzi tu. Kaambia haya, nami nakupenda pia. Sasa hapo hapo akaeleza mashaka yale, mashaka yao ni familia nzima. Tukaanza kuwafanyia huduma tena. Nakumbuka walikuja jioni kama hivi. Baada ya huduma ya visomo nikamwambia sasa kesho mje mmalizie nikupeni dawa, sisi ni siku mbili tu. Wallahi yule dada alirudi pale ofisini akasema, shekhe bwana, sisi tunayo pesa na sisi tunataka uzima, pesa si tatizo, ila tunakwambia tumezunguka bara na baharini, pwani, tumefanyiwa kuwafanyiwa sawa, hata sehemu za ruqya tumekwenda, lakini hiki cha leo jinsi mlivyotufanyia, yani tumeridhika kabisa. Hata ile hela tuliokupa yani imeenda kiaki, tena tunaona ndogo. Basi mpaka leo wale tumekuwa ndugu sasa, tumetoka kwenye uteja tumetengeneza undugu. Umenielewa eh?
Nimekuelewa. Sasa Sheikh Osman, nataka nikupongeze kitu kimoja.
Naam Sheikh. Naam.
Mimi mwenyewe wakati niko kwetu huko Musoma huko, nilikuwa nasikia mtu mmoja anaitwa Sheikh Osman, Sheikh Osman.
Ehe. Umeona? Ehe.
Nikawa natamani kumuona.
Umeona eh?
Nikafunga safari nikakusanya nauli, nikadunduliza mpaka nauli ya kujifikisha Dar es Salaam.
Naam. Naam. Naam.
Nikaulizia sehemu inaitwa Buguruni Rozana, maana nasikia kwenye ma TV, sio kwenye ma television mara nini wanasema Sheikh Osman Buguruni Rozana.
Naam. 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 Naam.
Nikasema nikamuone Sheikh Osman.
Naam.
Nilipofika pale Buguruni Rozana, nikauliza eti kwa Sheikh Osman ni wapi?
Ah.
Kaelekeza ni kule nyuma. Ila ikasema na namba yake ya simu.
Naam.
Nikapiga simu ile namba yake, akaniambia basi nakuja kufuata. Nikajua ni yeye mwenyewe anakuja kunifuata.
Naam.
Lakini kaja kuona mzee mmoja amemzidi umri.
Ah. Ah.
Akaambia eti mimi nimetumwa na Sheikh Osman nije nikufuate. Sasa nilifurahi sana.
Masha. Umeona?
Mpaka sasa hivi mpaka napokelewa pale chini.
Eh. Umeona eh?
Nikakutana na wale wazee wengine wale mpaka wakanialika mpaka hapa ofisi.
Naam. Umeona eh?
Nimefurahi sana. Na nilitamani kuonana na Sheikh Osman na nimemuona na nimefurahi sana.
Ni kweli. Umeona eh? Hiyo ndio hali. Kweli sisi mtu akifika hapo stendi akisema bwana nimekuja nataka kuonana na Sheikh Othman, basi unafuatwa sasa hivi.
Anashangaa anafuatwa na mtu mwenye heshima zake, pengine anamzaa, anampeleka, anamweka kwanza chini kwenye IC kidogo na kwenye sofa ya kunesanesa kidogo, kisha baada ya hapo anampandisha mpaka ofisi. Lakini pia tumejitahidi sisi, tunaingia asubuhi saa 1 kamili, tunakusafishieni ofisi na jengo letu lote. Pia tumetafuta jengo zuri kwa ajili ya huduma nzuri ili watu wafurahie. Lakini pia hata sehemu ya kufikia mapokezi, tumeweka mapokezi ya hali ya juu kiasi ambacho ukija namna utakavyoingia sehemu ulioandaliwa, hiyo sehemu hata waziri anaweza akafikia, hata bosi anaweza akafikia, meneja anaweza akafikia, kiasi ambacho hujadharauliwa. Sisi hatukuangalii, maanake kuna mwingine anakuja tu, nimekuja tu kumuona shekhe, sina hata hela ya dua, inshallah nifanyieni tu, nikipata nitaleta au nitakuja kujiandaa. Lakini bado anapokelewa kwenye kiti kizuri, anapewa nafasi. Na hapa kwetu hakuna ghushi. Tumetengeneza utaratibu wa fomu, mwenye nacho na asiokuwa nacho, watu wanaingia kila mtu kwa zamu yake. Hata jana au leo tulikuwa tukiambizana haya maneno ya mwisho kwamba mtu akija hapa asiwe mtu aloingia mwisho ndo anakuwa mwanzo, utaratibu unafuatwa. Hata saa nyingine bwana, nasemea mfano, kaja shekhe fulani, mimi natembelewa na mashekhe wenzangu, wahadhiri wenzangu, kaingia shekhe fulani, kaingia shekhe fulani, naambia naam, mwambie asubiri kidogo, kuna watu wamemtangulia. Basi watu wanafarijika sana. Yule mtu mwenyewe tu aseme, ah, shekhe bwana enenda, sio ah, kumbe hata kwa shekhe bwana kuna mambo ya mjuano. Man ghasha falaisa minna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.